Kuna ambaye alishawahi kupima mimba kwenye kipimo cha mkojo, yani UPT, haikuonekana, alafu ultrasound ikaonesha. Ni comment na ni swali tumeulizwa, sasa nitalijibu. Inawezekana vizuri sana sana, na ni kesi ambazo zinatokea mno. Na kukumbusha, UPT, kipimo kile cha kupima mimba kwa njia ya mkojo, huwa kinaangalia kiwango cha homoni inayoitwa HCG, Human Chorionic Gonadotropin. Ni homoni ambayo inazalishwa na mwili mara baada ya mwanamke kupata ujauzito. Lakini ultrasound inakwenda kuonesha, ni kama picha, unaangalia kwa macho, sio kupima homoni. Sasa kuna vitu vinafanyika kama makosa kipindi unapima mimba kwa kupitia UPT, na mwisho wa siku unaweza ukaona kama haipo. Kosa la kwanza ni kupima mimba kabla ya muda. Tunasemaga muda sahihi wa kupima ujauzito ni pale ambapo unakosa siku zako za hedhi, sio zimepita wiki 2 ndio ukapime. Hapa utakuja kujiridhisha kwamba hauna au hunayo kimakosa. Subiri ukose hedhi inayofuata ndio upime. Kosa jengine ambalo unaweza ukalifanya ni kupima kwenye mkojo mwepesi. Yaani unakunywa maji mengi then kutoka kunywa machupa yako ya kutosha ya maji then ukapima. Ndio maana unashauri kupima mimba asubuhi ukitoka kuamka, kwa sababu mkojo unakuwa concentrated, then unapima unapata majibu kiwepesi. Kosa jingine ambalo unaweza kulifanya ni pale ambapo unachelewa kufanya UPT. Hii homoni ya HCG inakuwa nyingi, inazalishwa mwanzoni pale, okay? Inapofika miezi 3 na kuendelea huwa ina drop tena. Kuna baadhi ya wanawake inapungua kabisa kana kwamba haionekani. Kwa hiyo inawezekana usiione. Lakini kitu kingine ni kipimo chenye vipimo vina maelekezo. Inawezekana ufuate masharti au kipimo kime expire au kuharibika. Kwa hiyo ukishare makala hii na mtu utakuwa umemtoa tongotongo. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Niambie kwenye comment kama umewahi kukutana na changamoto kama hiyo au na swali lolote linalofanania na mada hii, leta hapa tulitadavue vizuri. SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.